Alikuwa ni Mkristo lakini amemuelewa Pastor Goralian hapa. Mimi ni Alislamu nadhifu.
Kwere kwere niko na safuria yangu. Mambo na yo pati moja. Cheki chali yangu wenyewe anakula. Cheki chali yangu wenyewe atakuwa ale chali yangu. Hatuli kushiba, tunakula kumaliza. Sio ndo kibegi cha zawadi. Sio kibegi cha magori, kibegi cha zawadi.
Lazima ikawakilishe na wadudu wake yenyewe.
CHALII wa Arusha au Mdudu wa Arusha, Pastor Goralian Gora leo amefunga pingu za maisha hapa mkoani Arusha, na kama unafahamu hawa ndo wale ambao wanawakilisha zaidi Arusha hapa. Sasa leo wakati akiwa amefunga pingu za maisha na mpenzi wake, tuko na machali wa Arusha ambao nao pia wamefika, lakini pia wameandaa zawadi maalum kwa ajili ya Pastor. Ni aje?
Fulu mzuka mjomba wangu.
Shwari.
Shwari burudani. Majina yangu yenyewe mimi naitwa Dingoli Mkunyenye. Tokea hapo Shalux. Cheki jomba, nimekuja nayo kibegi cha zawadi. Ndio hichi hapa yenyewe nimeshuka nacho hapo Kilimanjaro sasa hivi hivi. Unakiona? Toka nazo hapo Kilimanjaro. Cheki kama kopa kopa kwanza. Umeona makopa kopa ni ya kuzidi. Baba, uliwe.
Mmeweka nini huko?
Baba huko wenyewe kuna kila kitu. Hii mgura ndo atafungua wenyewe mdudu wetu pasta ndo atakuwa kaifungue. Yani atakuwa kaifungue yenyewe jomba langu. Ziko ni saila ndefu jomba langu kilichoko huko. Jomba.
Hivyo tu wenyewe. 22 kwenye moja. Alafu pasta kama dadi ni dingi yangu mimi hapa yenyewe.
Wazi wazi.
Tulifuata taratibu zote za kiserikali na za kidini. Kwanza kwa heshima yenyewe kwanza tulianza kulipa mahari kwanza yenyewe. Mwendo wa kwenda kujitambulisha. Tulienda kwanza kulipa mahari kwanza.
Top top.
Baada ya mahari mama akavalishwa pete. Nipo tu yenyewe nashuhudia hivi live. Yaani ile sherehe ya kwanza alafu ikafuata ya pili. Umeona? Alafu sasa hii hapa ndo ya tatu.
Sherehe na
Ya nne ni ya kufa hata kula dadi yetu hiyo. Tutakula sisi.
wazi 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 wazi.
Okay, tumeambiwa kwamba alikuwa ni Mkristo lakini baadaye amesilimishwa amekuwa Muislamu. Hebu tuambie hiyo.
Yaani sio kwamba eti baba yetu ni Mwislamu. Pasta kama Pasta Gorali yani ni Muislamu. Sema mke wake ndo Mkristo. Sema kutokana na kwamba mwanamke ni ubavu wa kidume. Lazima tu asilimu. Mwanamke atamwacha babake na mamake na tambatana na jomba mwendo wa ngiri mkia juu wakazaane wakaongezeke huko ulimwenguni. Hivyo tu.
Kwa hiyo alisilimu.
Si lazima.
Alislimishwa wapi? Leo au lini?
Leo leo. Ni shehe yenyewe ameshamsilimisha kabisa. Alikuwa anaitwa Miriam, sasa hivi anaitwa Mariam. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Haina mchele, yaani ukipimia yenyewe haina mchele kabisa.
Okay, chakula kitatosha kweli leo? Maana naona wadudu ni wa kutosha hapo.
Yaani kwenye kuzungumzia diko ni utakula alafu utajikuta unaendelea kunywa. Yaani kwenye kula unajikuta unaendelea kunywa alafu unaendelea kufanyaje? Kufurahia mambo mengi. Yaani unakula alafu unaendelea kunywa. Yaani madiko ni mengi hapo, masoda ndio usipime. Soma soda tu.
Watu wengi walikuwa nadhani ni kama maigizo hivi. Yaani
Ni ashpapi tu, lakini sasa ndio kama hivyo kwamba kuamini kwamba ni mdufudu kwamba yeye sasa ni staili gani tena ni mdudu. Yaani kwamba ni mdudu tena sasa ni staili gani? Wengine sana wanaanza tena kuulizana, kwa hiyo sasa huyu mdudu kaoa yeye tena atakuwa tena ni mdudu au ni staili gani? Ndio kama hivyo tu, hiyo ni aje. Kwamba kuhusu kula msiwaze, yaani kwamba kuna kilo 100 100 100 hivyo tu.
Hizo mandende zimepandiana yenyewe ni taharuki yenyewe. Sema nini? Watanzania wanatukubali. Mwenyewe si umeona yenyewe. Sema nini kwamba yenyewe hizo mandende. Yaani ni ndende.
mlichanga kiasi gani? Yaani mlizopata kama mchango kwa watu na nini?
Haiko kweli. Sisi kama wadudu kama wadudu. Kwenye akaunti yetu wadudu kama wadudu tulichotoa akaunti ya wadudu kama wadudu. Tulitoa milioni 5 5 5. Umeshaona? Alafu bado
Kwa ndoa yenyewe inagharimu shilingi ngapi?
yaani ile kirili kweli, lakini tubonge tu ile rili kutokana na kwamba yenyewe ya Mungu ni mengi yenyewe, kuku ni mayai. Iko hivi, imegharimu kama milioni 4,350,000.3 FM. Yaani kwenye
Hizo ni kutoka kwa wadau, tuna baadhi ya machali.
milioni 4 kama na 500 hivi.
Ni rili kabisa, ni rili kabisa. Namshukuru Mungu kwa sababu jambo limeenda vizuri. Kwa hiyo sina budi ya kumshukuru Mungu. Mimi kama Pastor Gorali nimeamua bana nivute jiko. Umeona? Nimevuta jiko. Mke wangu nampenda, naye pia ananipenda, ndio maana ameridhia mpaka sasa hivi Tumefunga ndoa. Kwa hiyo sina budi ya kumshukuru Mungu kwa muda huu, na nashukuru pia na sapoti walionisapoti, Mungu atawalipa insha Allahu azza wa jalla. Kwa ufupi, kwa sababu kifua naona kama vile kinabana kwa sababu ya pilika pilika, lakini
Tumeambiwa yani amebadilisha dini.
of course yes,
Alikuwa dini gani?
alikuwa ni Mkristo lakini amemuelewa Pastor Goralian hapa. Mimi ni Alislamu nadhifu, kwa hiyo akawa hana budi ya kufuata nyendo za mume wake. Kwa hiyo namshukuru Allah kweli amenielewa, amebadilisha dini, amesilimu, amekuwa Muislamu kwa baraka zake Allah. Tunasema tu insha Allahu azza wa jalla, wote tunasema ya kwamba alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maana unajua mimi kama mimi nawaambia mabachela walioko wenzangu zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi tayari mimi sio bachela. Kwa hiyo nawashauri hao mabachela waoe, kwa sababu ukishaoa utakuwa umevuka, kuna stage unakuwa umefikia, akili inakuwa inawaza vitu. Maana kuna sherehe ya kwanza ni kuzaliwa, ya pili ni kuoa, ya tatu ni kufa, lakini siwezi kufanya mimi pia. Ni kwamba sherehe ya tatu watafanya hawa watakuwa hivyo. Kwamba sasa kabla ya sherehe ya tatu haijakufikia natakiwa ujue kwamba mimi ni binadamu wa design gani na nimekuja kufanya nini hapa duniani na nitaondokaje duniani.
Okay, ni watu wangapi wamehudhuria kwenye harusi hii leo? Kwa sababu tumeona watu wengi sana. Piga mahesabu kwa haraka haraka hivi.
Yaani kwa haraka haraka mimi nasema tu ni nyomi ya watu. Siwezi kutaja idadi kwa sababu hata nikiwahesabu siwezi maliza. Ni nyomi ya watu.
Bajeti yake mliweka kama kiasi gani? Sababu inaonekana chakula bado kipo kingi kabisa na watu wanaendelea kula na nini.
Bajeti pia ni nyomi ya hela. Yaani iko tu hivyo kwamba ni nyomi ya hela. Ndio maana unaona pale mabuffet amekuwa ni shazi na watu bado wanalambalamba, na hata kesho pia wakija pia wataendelea kulamba. Maana tayari watu walikuwa wamejizatiti, wamejipanga. Kwa hiyo tumshukuru Allah kwa hilo.
Okay, tukizungumzia Goralian Gora, Smoker, ni watu ambao zaidi ya miaka 6, watu wengi, zaidi ya miaka 7, watu wengi walianza kuwafahamu mkiwa na ile nembo ya utambulisho wa watu ambao wanatokea Arusha. Na hii ni baada ya pia mimi kuwafanyia mahojiano na kuzungumza na nyie, na sasa hichi kizazi cha sasa ndo ambacho tunaona sasa kinaanza sasa kuchukua baadhi ya vitu ambavyo nyie mlikuwa mnavifanya, lakini wengine tunaona wanafanya tofauti. Watu wakiwaita wadudu wanakuwa wako sawa, au wewe ni chale wa Ara?
Yaani wadudu hilo ni jina ambalo ni tuseme ni kwamba ni tulikuwa ni Chuga Dance zamani, sawa. Lakini baada ya hapo tukachagua nembo moja ya wadudu, kwamba ile wadudu sio kwamba tumeichagua kwamba iko kila mahali, iko BASATA tumeshaisajili, hilo ni jina tu, lakini ni kwamba watu watakavyokuwa wanachukulia na nini, kwamba hilo jina labda ukiwa labda kwenye ukiitwa mdudu labda ni mtu mbaya. Hapana, watu wanakuwa wanachukulia hilo jina kama vile ni jina baya, kwamba na huyo mtu naye atakuwa ni mbaya, lakini hapana.
Wewe ni kiongozi wa wadudu Arusha nzima, au sio?
Of course yes, mimi ndo Pastor Goralian, mimi na wadudu wangu, wadudu wananimanya na mimi nawamanya, kwa hiyo tunakuwa ni kitu kimoko, alafu ni ile ile moko mchomoko be mwinuko tramseleleko nifo la baba la baba.
Asante sana.
Eshu.
Mimi naitwa Caroline. Kwa jina lingine Mama Veronica. Tumetokea sokoni, mama wa sokoni, sisi ni Upendo Group. Hasa sisi tunachukulia mzigo soko la ndizi kule maeneo ya Tengeru, mboga mboga. Tunauza mboga za majani. Na huyu mama ni mwenzetu, mwana kikundi chetu. Ni bure, tumejitolea sisi, ni bure kabisa. Wameshafunga ndoa tayari, mtoto anabebwa sasa hivi.
Kwa nini sio rahisi? Kwani mdudu sio mtu? Ni mwanaume na ni kijana mzuri, mshati, anaoa. Ana haki.